Katika vipaumbele vya programu ambayo tunaizindua leo, ambayo ni ya kuendeleza viwanda vya kilimo, hayo ndiyo maeneo ya vipaumbele. Kwa hiyo programu ambayo tunaizindua leo ni ya muhimu sana kwa sababu kwa asilimia kubwa inakwenda address challenges, changamoto ambazo tunaziface katika sekta ya kilimo hivi sasa. Na kwa ufupi tu, katika maeneo ya kipaumbele ya programu hii, tunapozungumza programu ya kuendeleza viwanda vya kilimo Tanzania ambayo tunaizindua leo, moja ni kuendeleza miundombinu na huduma za viwanda vya kilimo. Programu hii malengo yake yanaendana kabisa na malengo ya kuendeleza programu ya kuendeleza kilimo nchini Tanzania, yani SDP2. Jambo hili ni la muhimu sana.
Vya kuendeleza kilimo ama viwanda vya kilimo vina mikono miwili. Mkono mkubwa ni wa kutengeneza zana, pembejeo, viuatilifu vya kuendesha uzalishaji. Hiyo ndio mkono mmoja mkubwa wa viwanda vya kilimo. Na tuna mapengo makubwa Tanzania kwamba hata mbolea tunaagiza kutoka nje, meli zikichelewa kwa baharini tunashindwa madawa ya mifugo yanaagizwa kutoka nje. Hivyo ndio viwanda ambavyo tunavizungumzia hapa, kwamba kuna fursa na mahitaji makubwa ya viwanda vya kutengeneza mashine, pembejeo, viuatilifu, madawa, yote tunahitaji katika kuendeleza kilimo. Ya pili, mkono wa pili ni viwanda vya kusindika mazao. Sasa sisi kama shirika la AGRA tunashukuru sana fursa mliotupatia na kutukubalia Tanzania kwamba tutengeneze programu hii. Lakini sisi wa Tanzania ambao tuko AGRA vile vile tuko very proud kwamba Tanzania imeweza sasa kutengeneza program ya viwanda ambayo itafumua uendelezaji wa kilimo, mifugo na uvuvi.
Na katika hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, zipo fursa za kuwekeza katika uchakataji wa mazao ambayo tunaita ni agro processing, na hii ipo zaidi ya hapa nchini kwetu. Lakini pia nitaje tu kwa uchache fursa hizo kama ifuatavyo. Kwanza ni lile kuhusiana na kasi kubwa ya ongezeko la watu, ambapo kiwango cha ongezeko la watu sasa ni asilimia 2.9 hapa nchini kwetu. Hivyo usindikaji wa mazao na kazi nyingine kwenye mnyororo wa thamani ya mazao, hasa kwenye eneo la kuongeza thamani, utawezesha vijana wengi kuweza kujikita katika swala zima la ajira, na hii kupitia hii mpango wa Industry Park ambazo zitaanzishwa hapa nchini. Na ndio maana katika huu mpango tunao pia wenzetu wa tawala za mikoa, serikali za mitaa na wenzetu TAMISEMI, najua atakuwa amewakilishwa hapa vizuri, kwa maana kwamba tunapo sasa kutizama lazima tuangalie na maeneo ambayo tutawekeza huko ambayo yatakuwa yanagusa kila eneo ndani ya nchi hii kama ilivyo. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ni utayari wa serikali kuwekeza katika viwanda vinavyochakata mazao ya kilimo. Na kwa mfano serikali imefuta kodi na tozo mbalimbali na ada chechefu zaidi ya 105 katika mazao ya kilimo ili kuhamasisha uzalishaji na uwekezaji. Na utaliona katika hilo Mheshimiwa Mwenyekiti ya kwamba zaidi ya hizo kodi 105, hili ni fanikio kubwa zaidi kwamba serikali inakusudia sasa kufanya mapinduzi makubwa kabisa ndani ya swala zima hili la viwanda ndani ya kilimo. Lakini eneo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni uwepo wa ardhi inayofaa kwa ajili ya uzalishaji wa mazao ya kilimo, na kwamba zaidi ya hekta milioni 44 ambayo hii ni asilimia 33 tu ya ardhi hiyo inatumika vikamilifu sasa hivi kwa kilimo. Ni kilimo cha mazao yote kwa maana ya mazao ya chakula pamoja na mazao ya biashara. Lakini eneo lingine Mheshimiwa ni kuhusiana na fursa ya masoko ya ndani na nchi jirani, ambayo sasa sisi masoko yapo kwenye Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC na pia Jumuiya ya Afrika Mashariki, na jinsi ambavyo tumekuwa tukishirikiana nchi zote hizi tunaishi kwa kutegemeana. Lakini kiasi kikubwa sisi Tanzania sisi ni matajiri zaidi katika kilimo cha mpunga. Nchi zote za Afrika Mashariki zinatutegemea sisi. Sisi tunazalisha mpunga kwa asilimia 71 ya mpunga wote unaozalishwa Afrika Mashariki. Kwa hiyo utaona kwa namna gani sasa Watanzania ambapo tuko vizuri. Tuna imani kabisa mwakani kuna mambo makubwa zaidi ndugu zangu tutayafanya, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba hata vile viwanda ambao tunasema sisi tunaviita ni viwanda sinzia vitafika sehemu sasa vitashtuliwa, na siku ya siku tutafanya mapinduzi makubwa zaidi, na hasa kwa kuhusisha hii programu hii ambayo leo tunaizindua.